Tukisoma katika kitabu cha Wakorintho wa pili 4 mstari wa 9, Biblia inasema twaudhiwa bali hatuachwi, twatupwa chini bali hatuangamizwi. Watumishi wa Mungu tumekuwa tukipitia kwenye changamoto nyingi sana za kiuchumi. Hali zetu za kimaisha zimekuwa tatizo na hata tunashindwa kumtumikia Mungu sawasawa. Shetani anapenda maisha yetu yawe hivyo. Na lengo lake nini? Lengo lake ili apate mwanya wa kuweza kututoa sisi kwa Mungu, kisha tuwe bize kwenye shughuli za utafutaji. Kama tunamjua Mungu, yeye ndiye aliyetupatia uzima, tunaishi leo ni kwa sababu yake. Basi hatutaweza kumwacha Mungu kwa sababu ya uchumi, kwa sababu ya kuchekwa. Wakati mwingine watumishi wa Mungu tunachekwa kutokana na hali zetu jinsi tulivyo. Katika yote hayo tunayoyapitia, nataka nikutie moyo mpendwa, nikutie moyo mtumishi wa Mungu unaifanya kazi ya Mungu kila uitwapo leo, kwamba Mungu hataweza kutuacha wapweke hata sasa na hata milele. Kwa hiyo kwenye haya majaribu na changamoto mbalimbali, tusimwache Mungu, tusimdhalilishe Mungu kwa sababu hatuna pesa tukaamua kuiacha kweli na kumkimbilia shetani. Nikutie moyo kwamba Mungu wangu wa mbinguni, Mungu ninayemtumikia hataweza kukuacha mpweke. Ikifika wakati wa kukutajirisha, Mungu atakutajirisha. Ikifika wakati wa kukuinua, Mungu atakuinua. Ikifika wakati wa jina lako kubadilishwa kutoka kuitwa maskini na kuitwa bilionea, wakati huo ukifika, Mungu atakutendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hataweza kuruhusu wabaya wako wakuangamize. Mungu atakuwa nawe ili kunusuru uhai wako uwe salama. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana. Asante kwa kuwa pamoja nami. Karibu tena katika mafundisho yajayo.